So you want your brother to face what you have faced before. And that's why I said last time, these people, they know what they are doing and they started this thing long time ago. Na hii story walipata kwa Manda na mama yake, story ya Jack, na kwamba Jack ako na mali. Ndio hao two brothers wakajoin malaya wakubwa. Ndugu zangu, nifuate pale kwa TikTok nifike 1000 followers, eh? I'm only something like 100 and something, 170 something followers. Enda tu pale utanitafute, utafute Uncle Simeon DCI. Ukiandika tu Uncle Simeon DCI, enda nitafute pale unifollow. The moment umeanza kunifollow pale, nataka all these my YouTubers waenda nifuate pale Uncle Simeon DCI. Uncle Simeon DCI. Enda pale kwa TikTok unifollow tafadhali. I want only to reach 1000 likes. Penda pale like my videos, 1000 follow. I want to, not 1000 likes. I want to reach 1000 followers because my first account sijui ilipotea ikaenda wapi. So this is my second account. So I need you people to go there and follow me, eh? 1000 followers peke yake. I want to start with that one, okay? Okay, let me proceed. Mato and Sam. Yaani unakula mama moja wanaume wawili, brothers wanakula mama moja na mtoto yake. Yaani huyu mama kuna, yaani hiyo kitu yake inakaa aje? Kwanza tumbo yake imeungana na mapaja yake, tena mapaja yake imeungana na matiti. Huyu mtoto hata kwa mtoto. Mtoto hii mtoto gani? Mtoto anatengenezwa na mtu mmoja. Na let me tell you, wanawake ama mwanaume. Mwanaume, usiwahi lala na mtu, mama ambaye ako na msichana ambaye ako na mimba ya mtu mwingine. Ni kitu mbaya kabisa. Usiwahi lala na mwanaume, wewe msichana umejua kabisa uko na mimba ya mtu mwingine. Tena unaenda kulala na mwanaume mwingine, unawacha mwenye yule mtoto. Is either you stay without being sleep, don't sleep with anybody. Hata mwakikupea mimba leo na umekosana leo, enda ulee hiyo mimba. Enda uzae na usilale na mwanaume mwingine. Hata kama hiyo kitu itakuwa ndogo kiasi gani, uende upelekwe prison. Oh my friend, usilale na mwanaume mwingine. Kwa sababu let me tell you the reason why you can cause damage on your life or on your child life. Kwanza huyu mtoto ukienda ukalala na mwanaume mwingine na umpea mimba na mwanaume mwingine, huyu mtoto atazaliwa lakini hawezi kaa. Hawezi kaa. It's either anaweza kufa kwa tumbo yako hadi wewe pia ukufe, ama utamzaa within 1 week 2 weeks amekufa. Manake utazaa mtoto ambaye jielewi jielewi, mtoto ambaye anakaa tu hivi. And that's what Mama Manda is going to zaa. Utazaa mtoto kama huyu mtoto, utazaa mtoto ambaye jielewi. Wewe mwanamke moja unakula na mtoto yako, unakula pamoja na mtoto yako. Na wewe mwanamke moja unalala na huyu, unalala na huyu. Wewe ni malaya. Kwani unatafuta na dawa ama nini? Unatafuta nini kwako? Wanatafuta nini? Hata nikiangalia mapua yako inakaa kama gas cooker, si gas. Kitovu imeingia ndani kama gumboot. Eh? Kitovu imeingia ndani kama gumboot. Jamani, Mama Manda. Ah, unatuaibisha bwana. Umetuaibisha bwana. Mama Manda umetuaibisha. I'm telling you the reality. Siku najua kitu kama hii itafanyika. Ah, sikujua najua. Nimeshangaa. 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 Ati Sam sasa, ati mtu anashika mtume wake, mkono yake huko, mwingine pia ameshika huko. Ati unatamani. Jack, let me tell you. Leave this malaya. Sijui hii familia ambayo uliingia kwa nini. Leave because these stories also carry related story ambazo itapoteza mali za Jack. Concentrate na mali za Jack, rudi. Achao malaya wakulane wenyewe kwa wenyewe. I don't care. Tu sisi sote tumeshajua ni hao ni malaya. Sasa wewe kitu fanye. Hakikisha kufuatilia mali ya Jack irudi. Acha story mingi. Acha sijui wewe umelala na wewe mwenyewe umejua hao ni malaya. My friend, stop. Alafu huyu mpolisi, huyu ajiita polisi huyu Mato. Wanajua kwa nini ameleta mtu baba yake, brother yake hapo?
He want his brother to face. Maanake huyu brother yake hajai face kitu Mato ali face. So Mato anataka yeye pia face. Na Sam uta face. Utajikuna hadi mkundu. Utajikuna Sam. Mimi nakwambia kafa Sam wewe. Sam wewe. Mato, stop wasting time. Help Jack to get his money back. That's all.